Bana, asante sana kwa kwamba unaifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri baby, karibu sana kwenye show. E bwana, kama kawaida leo tumekuandalia mastori mob, kaa hapo hapo kwenye TV yako, lakini mpango mzima bado ni tatu mzuka man. Mwaka bado unaendelea, siku bado zinazidi kusonga, inawezekana kuna vitu vyako vingi ambavyo umevipangilia, lakini mpaka sasa hivi bado hujajua mkwanja utaupata wapi. Ni rahisi sana, cheza tatu mzuka, alafu kila kitu promise you kitakuwa fresh. Kama unatumia Vodacom nenda kwenye lipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel pamoja na Tigo nenda kwenye kulipa bill, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Ukimaliza hapo andika ile namba yako ya bahati ambayo inaweza ikawa ni 238 bila kuacha nafasi, andika AITV, then weka kila kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Katikati hapo leo fresh unaweza ukacheza buku mbili, alafu kila kitu kinakuwa poa, alafu una chill unasubiri kidogo. Unaweza kuleta SMS kama umeingia katika ile draw kubwa au umeweza kujishindia kiasi fulani cha fedha. So hakikisha unacheza tatu mzuka ukiwa unatuangalia hapa right now.
Yes, hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Karibu sana kwenye show. Yes, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Shilole anasema kupigana kwenye mapenzi ni utoto.
Ah, mwenyewe unamuona yule alikuwa anapigana yule, anamkanda.
Wewe unataka kuniambia hauwezi kuthubutu?
Siwezi, nikimpiga mpiga makofi ya chumbani tu ya kimapenzi, mahaba nini, aniruhusu mwenyewe, lakini sio kusema tunataka kupigana, utakuwa uongo.
Young Tuso pia naye anazungumza ni lini ataacha kumtajataja Jacqueline Wolper kwenye rekodi zake.
Hii na pia naogopa sana kuiongelea sana hii ya Wolper kwa sababu watu wataitafsiri tofauti sana.
Story hizo tunazo leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Of course, endelea kutazama show leo kwenye KKM kutoka katika mitandao. Tuko featured na Bongo Flava Superstars ambao so far wameshafanya collab mbili, 99 na Kajiandae ni Ali Kiba na Ommy Dimpoz.
Na Ommy Dimpoz, yes. Kuna picha ambazo zinasambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Ali Kiba amebadilisha muonekano wa nywele zake na akaweka kitu fulani vichekundu. Lakini pia Ommy Dimpoz naye amebadilisha muonekano wake. Oh yeah?
Yes, of course, what's trending right now ni kwamba Ommy Dimpoz wanasema kwamba ndio amemshawishi Ali Kiba kubadilisha rangi ya nywele zake, na wengi wanasema kwamba Ali Kiba ni shabiki mkubwa tu wa Yanga, si ndio? Wa Yanga, lakini wamempaka kwenye nywele rangi ya Simba nyekundu, alafu Ommy Dimpoz naye pia amepaka rangi nyingine, si ile ni njano, si ile ni orange.
Yeah. Nyekundu.
Lakini mwisho wa siku wanamlaumu Ommy Dimpoz kwa kumshawishi Ali Kiba kufanya hicho kitendo, which is so far mimi sijui nani kamshawishi mwenzake afanye hivyo.
Oh yes, lakini pia kuna comment ambayo ameandika Ommy Dimpoz akasema kwamba Ali Kiba, nilikuambia kwamba hii rangi uipake kwenye nyumba, lakini the end of the day wewe umeipaka kichwani. Why man?
But anyway, of course tunafahamu kwamba Ommy Dimpoz haishi vituko na sometimes anakuwa na vituko vingi sana kwenye IG yake, but that's what's trending right now in Bongo.
Yes.
Leo kwenye ENEWZ Shortback tunamwangalia Rihanna Robyn Fenty Riri. Of course kwenye ENEWZ Shortback leo ni B-day yake, so happy B-day kwako wewe ambao una share B-day yako na Rihanna Robyn Fenty ambaye amekuwa na msemo maarufu sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, anasema ma ex wake wote hawajaoa au hawajasettle kwenye mahusiano, so inamfanya yeye ajione kwamba pia hakuwa tatizo, kwa sababu kama yeye angekuwa tatizo basi wote ungekuta wameshaoa wanawake ambao wameenda kukutana nao baada ya kuachana naye.
Happy birthday.
Happy birthday to you na share birthday yako leo na Rihanna.
Story of my life, searching for the right, but it keeps avoiding me.
Hii ni ENEWZ Short Back. Leo imekuwa ni siku ya mwisho kwa Rihanna kuishi miaka ya 20 kwa kutimiza rasmi miaka 30. The Barbarian Queen Rihanna alizaliwa Februari 20 mwaka 1988. Happy birthday, Bad Girl Riri.
I don't wanna do this anymore. I don't wanna be the reason why. Every time I walk out the door, I see him die a little more inside.
Rihanna ameiaga miaka 20 kwa kuposti picha akiwa amevalia t-shirt iliyoandikwa "Ninamchukia Rihanna na usimwamini mtoto yoyote wa miaka 20." Ujumbe uliotafsiriwa kuwa Rihanna anajutia makosa mengi aliyoyafanya akiwa na umri wa miaka ya 20 na labda anajutia zaidi kujitosa katika penzi la muhuni Chris Brown, pia kudeti na Playboy Leonardo DiCaprio, ukiachilia mbali msururu wa mabisho wengi aliyowahi kudeti nao.
Na kama ni kutumika, Rihanna ametumika sana kwa kubadilisha wanaume, lakini leo anasherehekea kutimiza miaka 30 huku mwili wake ukiwa na muonekano wa binti mbichi kabisa.
I feel it in the air as I'm doing my hair, preparing for another day. A kiss upon my cheek as he reluctantly, as if I'm gonna be out late.
Ilikuwa ENEWZ Short Back. You can call me Mtaki Gamba.
Yes, bana, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Leo tuko na Shilole ambaye so far anazidi kuendeleza ile rekodi ya kuwa mtu maarufu Bongo ambaye anazidi kukaa kwa muda mrefu zaidi kwenye ndoa bila drama yoyote kwenye mitandao ya kijamii au kwenye magazeti ya udaku. So Shilole na Uchebe tunawapa shout out za kutosha kutoka kwenye ENEWZ, na leo amezungumza kuhusu ndoa yake, si ndio?
Yes, amezungumza kuhusu ndoa yake pamoja na Uchebe. Unajua tulikuwa tumemzoea Shilole ambaye yuko kwenye mahusiano, lakini alikuwa na drama fulani vile za kupiga wanaume kama alivyomfanyia Nuh Mziwanda. Na watu wakawa wanajiuliza, je, sasa hivi yuko na Uchebe, je, hizo drama kwenye ndoa yao bado zinaendelea
Yes, lakini pia watu walikuwa wanasema kwamba Shilole ni mbabe, lakini anathibitisha kwamba Uchebe labda ana kiburi au ni mbabe zaidi.
zaidi?
Kwenye ENEWZ leo tuko na Shishi Trump.
Mume wangu ni like gentleman, yani mwanaume ambaye ana msimamo. Ndio maana yake, unajua. Mtu akiwa na msimamo, mtu kama hujamjua unaweza kusema mtu ana kiburi, lakini ana msimamo wa jambo lake ambalo anataka kulifanya. That's why labda ilizungumzika hivyo, lakini mume wangu in short, yani ana msimamo sana. Yeah.
Sawa, kwenye misimamo hapo ndiko ambako watu wengi mapenzi yanawashinda, lakini
Sio kweli, sio kwangu. Nishamjua mume wangu anapenda nini. Sijui umenielewa. Naye ashajua anapenda nini, kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
na swala la kuwadhibiti kimakofi, labda kuwatuliza
Kwa yule siwezi, ngumu.
kwa nini?
Mwenyewe unamuona yule alikuwa anapigana yule, anamkanda.
Wewe unataka kuniambia hauwezi kuthubutu
Siwezi, nikimpiga mbia makofi ya chumbani tu ya kimapenzi, mahaba nini, aniruhusu mwenyewe, lakini sio kusema tunataka kupigana, utakuwa uongo. Utanikuta niko hospitali saa nyingi na kwa hili mama Jeni. Lakini siwezi kupigana na mume wangu kwani. Yaani siwezi, hawezi, yani siwezi kwanza. Hayo mambo yalikuwa ya zamani ya kitoto, lakini sasa hizi nimekuwa siwezi kusema nataka kupigana na mume wangu, wala mume wangu hawezi kusema nanyua mkono kunipiga. Yeah.
nisikuchoshe. Unaniambia nini lako la mwisho? EastAfricaTV ENEWZ unaweza kutuambia nini?
East Africa ENEWZ, nataka niwaambie kitu kimoja kwamba Shishi Baby Shilole ni mtu makini sana. Anajitambua na kujithamini. Waendelee kufuatilia kazi zangu, harakati zangu ambazo nazifanya katika haya maisha. Na wasuni wasubiri ngoma mpya inaitwa Mchaka Mchaka. Nitakuja kutambulisha hapo, itakuwa exclusive interview. Mchaka Mchaka video. So watu wangu wa ENEWZ na East Africa kwa ujumla wakae mkao wa kula. Shishi Baby. It's go down baby, go down fire, you know? Yeah, like that.
Kanzu namvalisha, miksa kumdekeza, kama mtoto anajikuta. Mume sogo vinda yaya, kwangu haja pwaya, ukigusa waya.
Yes, bana, mfalme kutoka Temeke leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV ni Young Tuso.
Aha.
Kwenye ENEWZ leo anazungumza kuhusiana na kuacha kumtaja Jacqueline Wolper kwenye rekodi zake.
Kwenye
Toka tunamfahamu Young Tuso wakati anatoka miaka kadhaa iliyopita, miongoni mwa wasanii wa filamu maarufu ambao alikuwa anawataja na kusema kwamba anawapenda, anawazimia, ni Jacqueline Wolper.
Jacqueline Wolper.
Jacqueline alisema anamfahamu Young Tuso na kwamba anamkubali mwenyewe kama rapper, lakini pia anamkubali kama shabiki. Leo kwenye ENEWZ Young Tuso anazungumza kuhusu kuacha kumtaja Jacqueline Wolper kwenye rekodi zake.
Ukisikiza wimbo wangu wa Kaza Roho ni wimbo ambao nimezungumza vitu vingi sana. Sijui kwa nini watu wameshika tu sehemu ambao nimemtaja Wolper labda. Nimezungumza vitu vingi sana.
Umekuwa ukimtaja kila mara pia. Na wimbo pia umemzungumzia kwanza mwanzo hadi mwisho. Sasa mbona hivi baba? Wolper vipi? Akwazwiki na hilo ambalo unalifanya? Nikwambia siku bwana, mbona ka too much hivi?
No, unajua ngoja hii iko hivi.
Au yeye anapenda.
No, hii iko hivi.
Anapenda apendi.
Hiyo sasa siwezi kumjibia, lakini hii iko hivi, nataka kusema hivi. Mimi nimekuwa hiyo ni feelings tu nime express. Sijamsema vibaya, sijafanya nini. Kwa hiyo yeye sijui, lakini nikimjibia ni kwamba yeye anachukulia tu, this guy has a feelings, basi inakuwa imeishia hivyo. Kwa hiyo sijamsema, ujue ni Ningekuwa nimemsema vibaya au labda umewahi kunisikia mimi namsema vibaya mtu yoyote ambaye labda yuko na Wolper ambao labda nimemsikia tu kwenye media.
Kumsema vibaya tunamaanisha kumtaka kimahusiano wakati yuko na mahusiano mengine. Hapo ni kumsema kiubaya.
Sijui kama mtu ukisema ah bwana mimi nampenda Wolper au nini, kama ndo umemtaka, unaweza kuwa unampenda, you express your feelings that unajua ah bwana anampenda.
Wewe unapita na engo ya kimapenzi ndani yake hapo kwa Wolper, ndio maana tunakuja na hili swali. Ana mpenzi wake na unajua hauhisi kama unamkwaza.
Hii na pia naogopa sana kuiongelea sana hii ya Wolper kwa sababu watu wataitafsiri tofauti sana. Unajua watu, nilichogundua sasa hivi watu wanaachana na mziki ambao sisi tunafanya, wanakuja kwenye mambo personal. Kwa hiyo personal like unaweza kuwa unafanya mziki wako.
Personal yapi sasa wakati
Wewe nikutolee mfano mwingine. Ben Pol ameweka nywele rangi hivi. Anasema hizi ni nywele tu bwana, naweza kunyoa, naweza hata kunyoa zote nikabaki na upara au nikaeka tena nyeusi, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kinabadilika kwa muda, lakini yeye pia anashangazwa na mashabiki wanakuja wana comment, ah, yani wewe nilikuwa nakukubali, nywele zako angalia ulivyoweka, unaona. Kwa hiyo wanakuja kwenye mambo binafsi sometimes watu wanaweza kufeel muziki tu. Kama hii ya Wolper, kama ni yangu mimi, hii watu waiache tu, unajua. So me, I beg all of nini East Africa to support my music and the whole media in Tanzania wa support tu career yangu, kwa sababu nafanya mziki ni kitu ambacho na mapendo nacho, unajua, since day one na end of the day umekuja kwa biashara pia. So nataka kusema kwamba watu wa support talent ambao ninayo, na kwa watu ambao watasema kwamba ah, labda hii huyu anatafuta kiki kwa Wolper, nataka kuwaambia they have to find out my songs. Wasikilize katika hizo ngoma nimefanya. Nimefanya wimbo na Ali Kiba, nimefanya wimbo na Nay wa Mitego, nimefanya wimbo na Barnabas, nimefanya wimbo na Young Killer. Come on man. Hizo zote wakizisikia zote watajua huyu jamaa ni mbaya. Yeah.
Moyo sukuma damu, mapenzi yanauma sana. Hakika nampenda Wolper na bado namwaza sana rafiki. Funzo la mjinga ni tabu, mafanikio huja kwa ujuzi uliobeba adabu.